Unauzungumziaje ubora wa mtani wako Yanga Sports Club katika mechi zake alizocheza hapa karibuni?
Kwa mechi ambazo walicheza kaonyesha ubora, kwa hizo mechi ambazo walizocheza. Hizi ambazo unazungumzia hii mechi ambayo waliocheza na Djibouti. Lakini mechi aliyocheza na Simba kuonyesha ubora kule Tanga, kwa sababu tumekutana, tumewakanda, sisi tumechukua ngao. Maana yake sisi tulikuwa bora zaidi kuliko wao. Lakini chukua nafasi hii niwaambie sana watani, mashindano ya watoto wadogo yameisha. Mashindano ya preliminary yamekwisha. Huku wanakwenda kwenye mashindano kukutana na wakubwa ambao wanajua thamani na ukubwa wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ninachoamini siku zote kuna mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika na kuna mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga wametoka katika mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika, wamefanikiwa sasa wameingia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano ambayo kwa kupitia msemaji wao takriban miaka 23 Yanga hajawahi kucheza group stage katika hayo mashindano. Maana yake unapozungumzia miaka 23 iliyopita unazungumzia mara ya mwisho Yanga kuingia katika haya mashindano 1998. Kumbukumbu inanijia 98 wakati Yanga wana qualify, walikuwa na mwalimu mmoja almarhum ameshatangulia mbele yake, alikuwa anaitwa Tito Mwaruvanda. Anawapeleka Tito Mwaruvanda group stage, Yanga wanamwacha Tito Mwaruvanda, wanakwenda kumwajiri kocha mmoja anaitwa Roro Shungu. Mama, sijui unanielewa vizuri, hiyo historia kanayo. Walipokwenda kumchukua Roro Shungu, kwa bahati mbaya katika hayo mashindano Yanga katika grupu lake lile alikuwa mtu wa mwisho katika standard ile ya msimamo. Sasa leo vuta taswira, 1998 ndio mara ya mwisho Yanga kuqualify kwenda group stage. Ndani ya Yanga kuna mtu anaitwa Ali Shabani Kamwe, msemaji wao, si ndio? Ndani ya Yanga kuna mdogo wangu anaitwa Pilivadinho, yuko katika kitengo cha habari, si ndio? Ndani ya Yanga kuna mdogo wangu mmoja, nimemsahau kidogo, ngoja ningemkumbuka nitakwambia. Umeelewa vizuri eh? Alikuwa. Sasa vuta taswira miaka 20 iliyopita. Walikuwaje hawa watu? Hawajawahi kushuhudia kuiona Dar es Salaam Young Africans inakwenda group stage. Nifike mahala niseme Mungu awaonee huruma watoto hawa, waende wakashuhudia na hao klabu yao ikiingia katika group stage. Sisi Simba Sports tumepita katika hizo hatua. Kwa hiyo nini nimezungumza historia hii? Maana yake nimeleta historia hii kuonyesha watangazaji wa Shingo TV, mwende mkawaeleze watazamaji wenu kuingia group stage sio lele mama. Mwaka jana walichemka, walipigwa na Wasudani Dar es Salaam Young Africans. Kweli sio kweli? Mashindano haya. Mechi ya kwanza alikuja Zalani, walimpiga goli 9 hawa bila. Si ndio?
Ndio.
Mwaka huu wamekwenda kwa Djibouti, wamempiga goli 7 bila, si ndio? Wametoka katika hatua wanakuja katika hatua kubwa. Wanakuja katika hatua ambayo Wydad Casablanca yumo, wanakuja katika hatua ambayo Experience ya Tunisia yumo, wanakuja katika mashindano ambayo Simba Sports yumo. Hawa ndio vigogo katika bara la Afrika, wanakwenda kukutana kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo niwaambie tu watani, hongera yao, wamekwenda kuifunga timu ambayo naweza kusema haina nchi na bado wanipa mashaka, inawezekana wamecheza na wale wa Somali wa kutoka Mtoni Mtongani. Leo aingia akilini Wajibuti wa kweli, wakaacha Eritrea waliopakana nayo, wakaacha Ethiopia waliopakana nayo, wakaache Rwanda, Burundi, wakaache Kenya na Uganda, wakachague mechi kuja kucheza Tanzania na maadui zao. Nimwambie tu mdogo wangu Ali Kamwe, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, pia ni mtani wangu, atie ubani sana mwaka huu, na yeye awe shuhuda wa kuishuhudia Dar es Salaam Young Africans inafaulu kwenda group stage. Maana yake kwa mara ya mwisho 1998 naamini bado alikuwa katika shule ya msingi 98 anasoma.
Unauzungumziaje ubora wa Pacome Zouzoua?
Watauzungumzia Yanga ubora wake, lakini mimi sitaki kuzungumzia ubora zaidi kwa sababu nilimshuhudia na kosa penalty yake na Daka na Ali Salim katika mji wa Tanga. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam Young Africans ndio wana haki ya kuzungumzia ubora wao, lakini mimi ukizungumzia bado hajanishawishi kwa sababu wakati King Fiston Kalala Mayele anaondoka kwenye nchi, ameacha mataji matatu Dar es Salaam Young Africans. Taji la kwanza ameacha ngao ya jamii, King Fiston Mayele. Taji la pili ameacha NBC League, King Fiston Mayele. Taji la tatu ameacha Azam Federation Cup, King Mayele. Si ndio? Leo huyu umenitajia nani? Hivi unaweza kukubaliana na mimi kawatia shoti Yanga katika vitu vitatu walivyoviacha Mayele tayari wameshapoteza kimoja. Sasa leo ukiniambia ubora wake, watu wa Dar es Salaam Young Africans ndio wanaweza kuzungumzia ubora, sio mimi. Mimi ukiniambia Clatous Chota Chama, Ukinambia mtu fulani nani nani ngoma, ukinambia mtu Onana.
Pacome katika mechi zake tatu alizocheza ameonyesha kiwango. Au wewe hujakiona?
Kwanza nizungumze ukweli, na kwa bahati mbaya sana muda wa kuifuatilia sana Dar es Salaam Africans na kwa sina. Kwa hiyo kama performance yake ilikuwa nzuri, nendeni mkampe kongole. Lakini ninachojua siku zote katika maisha, mwanao ukimpa msingi wa 100,000, kesho ukimuuliza msingi kwa wapi akikupa 80,000, wewe kama baba unachukua hatua gani? Unampa hongera kafanya vizuri? Hawa akina Pacome umeitia shoti Yanga. Kwa nini waandishi hapa mnaficha? Yanga katika mataji matatu yamebakia mawili. Pacome yumo hayumo? Komkomu yumo hayumo? Wame mpaka sasa hivi kwa muda huu tukizungumza, wameipa faida Yanga, wamelostisha Yanga. Nendeni Shingo mkaseme. Nendeni waandishi wa habari mkazungumze, msifiche. Kazi yenu nyinyi kusema chekundu mseme chekundu, cheupe mseme cheupe. Mnakuwa oga wa nini? Habari ni taaluma. Sasa msinilazimishe nikarudi katika vitabu vya dini pale ambapo Mungu aliposema ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Mnataka kunipeleka huko? Nendeni mkaseme cheupe cheupe, chekundu chekundu.
Unazungumziaje kauli ya Ally Kamwe aliyosema ambaye mtu anaweza kuirudisha Yanga nyuma ni mtu ambaye ataweza kumsajili injinia, ila nje ya hapo hamna kitu ambacho kitaweza kuirudisha Yanga nyuma?
Ana haki ya kusema kwa sababu utawala wake wa engineer ndio utawala ambao Ally Kamwe anafanya kazi. Unategemea Ally Kamwe atamzungumzaje engineer wakati anajua ndio bosi wake, yeye ndio alomnunulia simu, mnaita nini macho matatu, si ndio? Lazima azungumze yale alivyozungumza. Lakini mwambie tu hali. Dar es Salaam Africans wamepita viongozi wakubwa. Dar es Salaam Young Africans wamepita viongozi, wamepeleka Yanga group stage. Ni kweli lazima tukiri kuna party ambayo imecheza Engineer Hersi kwenye football. Ameleta changamoto kwenye football. Huwezi ukakataa katika hili. Lakini ukasema mtu akitaka kuirudisha Yanga Dar es Salaam nyuma, Yanga bado iko nyuma. Aliyosema Yanga iko mbele ni nani?
Kutokana na kung'oa kwake mataji katika misimu miwili iliyopita.
Yanga ameanza kuchukua mataji, rais wa Yanga huyu wa sasa akiwa shuleni. Yanga imeanza kuchukua mataji, hata mimi sijawahi kuzaliwa katika huu mji. Kweli sio kweli? Sasa leo cha ajabu kipi katika Dar es Salaam Africa? Cha ajabu Yanga inatakiwa ikacheze sasa group stage club bingwa barani Afrika kwenye wamba huko.
Na unawaambia nini mashabiki wa Azam kwa tukiwa tumeona mechi yao ya mwisho waliocheza ambayo ya shirikisho wamepoteza, unawaambia nini?
Kwanza lazima niseme mwana kulitafuta,
Maana kulipata.
usirukie kupenda penda vitu ovyo. Kuna watu wameacha timu zao kwa maana ya Yanga, kuna watu wameacha timu zao Simba Sports, wakasema sisi tunajitenga tunakwenda kwenye klabu ya mpira. Azam ndio klabu ya mpira, si ndio? Matokeo yake wanaendelea kulia kwenye mitandao, wanalia kana kwamba wamefiwa namba zao, na watalia sana. Kwa nini watalia sana? Kwa sababu hawakukaa na kujipa muda kutafakari Azam Football Club. Ni kweli ndio timu ambayo iko katika ushindani wa kweli kuja kukompiti na Simba na Yanga katika ligi yetu. Ni kweli Azam wako katika nia ya madhubuti kuja kukompiti na Simba na Yanga katika mashindano ya kimataifa. Sasa niseme tu kupitia Shingo TV, kumekuwa na malalamiko mengi ya kuonyesha sana vidole katika Azam, lakini tatizo la Azam lipo, hawataki kuambiana ukweli. Walifukuza walimu wa kwanza wakasema hafai, wakafukuza walimu wa pili wakasema hafai, wakafukuza mwalimu wa tatu atasema hafai, sio? Wakafanya registration ya kwanza wakasema wachezaji hawafai, wakasajili mara ya pili hawafai, wakasajili mara tatu hawafai. Unaona kuingia akilini kila siku wa watu hawafai. Management ya Yanga lazima ijitafakari, nani ya Azam lazima ijitafakari. Viongozi wa Yanga nani wa Azam lazima wajitafakari. Laiti kama mimi ningekuwa kiongozi mkuu wa Azam, cha kwanza ningetangaza kujiuzuru katika Azam ili kutengeneza heshima kwenye football kwenye nchi. Kuna muda kiongozi unatakiwa ufanye maamuzi magumu ili status yako uliyojenga, brand yako uliyotengeneza isiende kuchafuliwa kwa muda mchache. Management ya Azam imeshindwa kufanya kazi kwenye klabu ya Azam Football Club. Wakati huu management ya Azam ndio inatakiwa itengeneze vizazi ambavyo wanakwenda kuitengeneza Azam vizuri ili Azam iweze kupata fans. Lakini leo mtoto mdogo akilala akiamka analia kwenye Azam, ataendelea kuipenda? Management ya Azam toka ingia madarakani mechi 6 na Yanga wamepata suluhu moja, zote wamepigwa.
Kwa maana viongozi wao watakuwa wamekuja tu kwa ajili ya